Naam, na sasa ni wasaa wa mapitio ya magazeti na tayari mshapata magazeti hayo. Asubuhi na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na gazeti la Mwananchi na gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu na Dimba, gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo, vile vile na gazeti la Championi, gazeti nalo hili ni mahususi kabisa kwa habari za michezo. Na nianze basi kwa dondoo za magazeti, na nianze na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa katika gazeti hili ni sakata la mafao, hoja binafsi kutua bungeni ni ya kupinga kikokotoo cha pensheni ya wastaafu. Kamati ya Chenge yapewa jukumu zito. Mengi yawavutia wawekezaji toka China kumuunga mikono. Ugawaji wa ARV sasa nyumba kwa nyumba. Watuhumiwa rushwa ya ngono UDSM wahojiwa. Simba hii ya gharika da mpaka Eswatini. Habari picha katika gazeti hili la Nipashe, askari polisi wa kikosi maalum cha kupambana na uhalifu maarufu kama Tigo wakiimarisha doria katika mtaa wa Samora katika jiji la Dar es Salaam jana. Jeshi hilo limeimarisha ulinzi katika kipindi hiki cha kuelekea sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya. Na habari za mwisho kabisa ukurasa huu wa michezo, Ngasa Mpalile wajutia vichwa. Simba gharika da hadi Eswatini. Chama acha chamaa acha gumzo Mbabane Mtibwa nayo yaua tena Washelisheli. Haya ni gazeti hilo la Nipashe. Nikamate gazeti la Mwananchi Jumatano Desemba 5 mwaka 2018. Mzee Makamba ajitosa sakata la Membe, azungumzia utaratibu wa kuwaita hadharani. Bandari yafumuliwa, vigogo hatarini kupoteza vyeo vyao. Bulaya amvutia pumzi Ndugai. Kamishna idara ya kazi amchefua Majaliwa TIC. Usafiri mwendo kasi waumiza kichwa serikali. Mgomo wa daladala Moshi ngoma mbichi kabisa. Maalim Seif aeleza zuio la mikutano lilivyowapa wapinzani changamoto nchini. Habari za michezo ukurasa huu wa mwisho kabisa gazeti la Mwananchi. Chama Kagere, habari nyingine, ligi mabingwa Afrika hiyo. Wadau wachambua kilio cha Zahera Mbeya. Haya. Nikikambali gazeti la Mwananchi, nikamate gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Mawaziri washiriki wa Membe kitanzini, wamo wabunge, hatima yao Desemba 18. Polisi jela miaka 10 kwa kumuua mpenziwe. Chadema wapeleka mswada wa mafao bungeni. Dr. Mengi akaribisha Wachina kuwekeza. Tanzania yaikosesha Zanzibar bilioni 3. Haya. Mwisho kabisa gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu, kilichomliza Zaheri hiki hapa, wametepeta. Habari kubwa katika gazeti hili la Tanzania Daima, habari za michezo. Wambura atikisa TFF, vigogo wa mkimbia, awasilisha nakala ya hukumu. Hilo gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Nikamate gazeti la Dimba, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Hii ndio Simba ya Mo. Chama Kagere Okwi acha kabisa, waitumia salamu Nkana. Yanga ya mng'oa kipa prison. Kilichomliza Zaheri Mbeya hiki hapa. Haya. Kurasa mwisho wa gazeti hili la Dimba, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Watajibeba, Mourinho aiona Arsenal, adai mwisho wao umefika. Emery atamba kuvunja rekodi 2 Old Trafford. Modric na bado mtanuna sana tu. Asante sana gazeti hilo la Dimba. Champion, gazeti mahususi nalo kwa ajili ya habari za michezo linasema kwamba habari kubwa katika gazeti hili, Simba ya Mo inapiga tu ya wachapa Mbabane nchini kwao, jumla magoli 8-1. Mo Dewji amwaga mamilioni kwa wachezaji, ya mshusha kesi da. Yavuta kiungo matatani, Yanga sasa sifa. Warejea da kufunga usajili wa kishindo.
Beki mpya Simba apewa dozi nene. Tambwe ndiye chanzo cha Zaheri kumwaga machozi. Habari hizo za michezo kwamba Tambwe ndio chanzo cha Zahera kumwaga machozi. Kocha huyo alimwaga machozi juzi. Haya, mwisho kabisa habari za michezo, gazeti hili la Champion, Arsenal kuivaa Man kibishi leo, Mourinho aitoa United top 4. Nimalizie kwa gazeti hilo la Championi, na mkononi nilikuwa na gazeti hilo la Championi, gazeti la Dimba, gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, gazeti la Mwananchi, vile vile na gazeti la Nipashe. Na huu ndo mwisho wa dondoo za magazeti asubuhi hii, na nipate tena mapumziko mafupi na kisha tutarejea, na utakuwa sasa ni wasaa wa kujua mada ya siku, na wageni wangu tayari watakuwa hapa studio kwa ajili ya kujadili mada hiyo ya siku. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea tena.